Mimi ni dadake Samuel. Tumekuwa tukicommunicate na yeye for some time. Time yenye ako online ananitext, time zingine hayuko online ananiambia kuna network barrier huko. Ananiambia, nikamuuliza, "What are you going through?" Akaniambia anapitia mambo mingi sana. We can find a way to bring him back home. Hata huyo mtoto saizi anakaa ako depressed. Tungeomba tu serikali, William Ruto na Murkomen, mwingililie tu kati. We are missing my brother. Amekuwa tu akipitia magumu kwa maisha. Ananipigia simu ananiambia, "Today sina mood, sis, tuongee kesho." Hizo mambo zote. Oi. Tunataka tu kusaidiwa vile atarudi, na tukimpata tutasema ni asanti. Time nilikuwa namuuliza kama tujue vile tutamrudisha, aliniambia tukitafuta a way that tunaweza mrudisha, tunaweza tafuta, of which hatukuwa tunajua the way to follow venye tunaweza mleta huku. My brother has been our breadwinner, so akitoka huku si ati alitoka juu ya kitu ingine, alitoka to change the situation at home. Ni yeye amekuwa akitusaidia, akitushikilia, na sasa hatuoni hopes tena juu hata hatujaipata anything ametupatia from the since aende huko.
No tũhoe thirikari ĩtũteithie ũrĩa mangĩcoka na mũciĩ arĩa mekuo. Kũrĩa ũteithio ũrĩa atwĩrire ithuĩ harĩa tũngĩhota no tũgerie, no rĩu no ũgerie no communication barrier rĩu hatirĩ. Tondũ the moment aingĩraga online, thaa ici agũtũmĩra message gũcokia ũgakora ndarĩ online. Ũrĩa anjĩrire ndangĩhota kũra tondũ thabarĩ ĩrĩa mathire nginya kũu gĩthaka-inĩ, akĩnjĩra ũngĩgeria kũra no ũnyitwo nĩ acio a Ukraine na magwĩke kĩũndũ kĩũru. Na ningĩ ũngĩgeria kũra aya makũnyite, aya gũkũ araruta wĩra akĩnjĩra no ohwo kũu na gũtirĩ hingo akauma. Akorwo e muoyo atũcokerere.
Mimi ni dadake Samuel. Tumekuwa tukicommunicate na yeye for some time. Time yenye ako online ananitext, time zingine hayuko online ananiambia kuna network barrier huko. Ananiambia, nikamuuliza, "What are you going through?" Akaniambia anapitia mambo mingi sana. We can find a way to bring him back home. Hata huyo mtoto saizi anakaa ako depressed. Tungeomba tu serikali, William Ruto na Murkomen, mwingililie tu kati. We are missing my brother. Amekuwa tu akipitia magumu kwa maisha. Ananipigia simu ananiambia, "Today sina mood, sis, tuongee kesho." Hizo mambo zote. Oi. Tunataka tu kusaidiwa vile atarudi, na tukimpata tutasema ni asanti. Time nilikuwa namuuliza kama tujue vile tutamrudisha, aliniambia tukitafuta a way that tunaweza mrudisha, tunaweza tafuta, of which hatukuwa tunajua the way to follow venye tutaweza mleta huku. My brother has been our breadwinner, so akitoka huku si ati alitoka juu ya kitu ingine, alitoka to change the situation at home. Ni yeye amekuwa akitusaidia, akitushikilia, na sasa hatuoni hopes tena juu hata hatujaipata anything ametupatia from the since aende huko.
No tũhoe thirikari ĩtũteithie ũrĩa mangĩcoka na mũciĩ arĩa mekuo. Kũrĩa ũteithio ũrĩa atwĩrire ithuĩ harĩa tũngĩhota no tũgerie, no rĩu no ũgerie no communication barrier rĩu hatirĩ. Tondũ the moment aingĩraga online, thaa ici agũtũmĩra message gũcokia ũgakora ndarĩ online. Ũrĩa anjĩrire ndangĩhota kũra tondũ thabarĩ ĩrĩa mathire nginya kũu gĩthaka-inĩ, akĩnjĩra ũngĩgeria kũra no ũnyitwo nĩ acio a Ukraine na magwĩke kĩũndũ kĩũru. Na ningĩ ũngĩgeria kũra Aya makũnyite aya gũkũ araruta wĩra akĩnjĩra no ohwo kũu na gũtirĩ hingo akauma. Korwo wĩ muoyo atũcokerere.
Mimi ni dadake Samuel. Tumekuwa tukicommunicate na yeye for some time. Time yenye ako online ananitext, time zingine hayuko online ananiambia kuna network barrier huko. Ananiambia, nikamuuliza, "What are you going through?" Akaniambia anapitia mambo mingi sana. We can find a way to bring him back home. Hata huyo mtoto saizi anakaa ako depressed. Tungeomba tu serikali, William Ruto na Murkomen, mwingililie tu kati. We are missing my brother. Amekuwa tu akipitia magumu kwa maisha. Ananipigia simu ananiambia, "Today sina mood, sis, tuongee kesho." Hizo mambo zote. Oi. Tunataka tu kusaidiwa vile atarudi, na tukimpata tutasema ni asanti. Time nilikuwa namuuliza kama tujue vile tutamrudisha, aliniambia tukitafuta a way that tunaweza mrudisha, tunaweza tafuta, of which hatukuwa tunajua the way to follow venye tutaweza mleta huku. My brother has been our breadwinner, so akitoka huku si ati alitoka juu ya kitu ingine, alitoka to change the situation at home. Ni yeye amekuwa akitusaidia akitushikilia, na sasa hatuoni hopes tena juu hata hatujaipata anything ametupatia from the since aende huko.
No tũhoe thirikari ĩtũteithie ũrĩa mangĩcoka na mũciĩ arĩa mekuo. Kũrĩa ũteithio ũrĩa atwĩrire ithuĩ harĩa tũngĩhota no tũgerie, no rĩu no ũgerie no communication barrier rĩu hatirĩ. Tondũ the moment aingĩraga online, thaa ici agũtũmĩra message gũcokia ũgakora ndarĩ online. Ũrĩa anjĩrire ndangĩhota kũra tondũ thabarĩ ĩrĩa mathire nginya kũu gĩthaka-inĩ, akĩnjĩra ũngĩgeria kũra no ũnyitwo nĩ acio a Ukraine na magwĩke kĩũndũ kĩũru. Na ningĩ ũngĩgeria kũra aya makũnyite aya gũkũ araruta wĩra akĩnjĩra no ohwo kũu na gũtirĩ hingo akauma. Korwo wĩ muoyo atũcokerere.
Nimefika hapa vilevile kwa sababu muliniambia kama watu wa Busia ya kwamba tuko na matatizo bado, wananchi wengi hawajapata stima makwao. Ni kweli ama si kweli? Munasema stima haijapatikana makwenu, bado iko giza, bado iko giza. Shetani anawasumbua. Unajua mahali iko giza, shetani anafanya kazi mingi sana. So ndio sababu hiyo nimeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 1.300,000, 1.3 billion, na nimemwambia Waziri Opiyo Wandayi akuje hapa aungane na wabunge wa hapa. Huyu huku Kaunya atuambie ni mahali gani hakuna stima, mahali kijiji bado iko giza, sehemu bado iko giza, tupeleke mataa, tuunganishe stima manyumba ya wananchi, ndio shetani ahame jameni. Ya muhimu zaidi, ile SGR ilianza kutoka Mombasa ikakuja ikakwama Naivasha. Sasa nimesema itoke Naivasha ikuje Malaba. Itoke Naivasha ikuje wapi? Na hiyo kazi mnasikia? Disemba mtaniona Disemba pale Naivasha nikianzisha hiyo safari ya kuleta hiyo reli ikuje mpaka wapi? Alafu tuunganishe na watu wa Uganda, itembee mzigo yetu iende mpaka Central Africa Republic kupitia Uganda kwenda Rwanda kwenda Burundi mpaka ifike DRC. Ala, ama mnatakaje watu wa Busia? Tuendelee namna hiyo? Tuendelee namna hiyo?
Karibu sana hapa Teso North. Bongi dia utoni. Pili, Mheshimiwa Rais, nataka kukushukuru kwa kuletea sisi hii mradi ya soko. Itawezesha kina mama, itawezesha vijana na biashara pia hapa kwa boda ambayo wamekuwa wakiumia chini ya jua na pia mambo ya mvua ikinyesha. Kwa hivyo nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Nataka pia kukushukuru kwa zile miradi ambayo tayari umeanzisha hapa. Soko mbili ya Ngurai na ile ya Amagoro. Tunashukuru ya kila mmoja milioni 50. Nataka kushukuru pia kwa kupitisha na kufadhili KMTC ujenzi ya 350 hostels. Tunashukuru. Kinoma tabaka no kwai. Itasositi osilu. Lazima tumshukuru rais kwa sababu hizo vitu hazikuji tu.
Na leo tukiwa hapa kuzindua hii soko, tunataka kuwaomba jamii zetu za area hii, ukiwa Msabaot kule Mount Elgon, Mteso, Muluya na zile jamii zote wamekuja hapa kufanya biashara, tuungane, tukue kitu kimoja, tutembee pamoja kisiasa, kijamii, tuunge rais wetu mkono. Wakati tulikuwa hapa, wakati ya campaign, tulikuwa na mirengo mbili, wengine Azimio, wengine Kenya Kwanza. Tukaenda mbele, njia zikakutana. Baba Raila, Rais Ruto wakafanya broad based government. Makale ya mapinzano ikakwisha. Hata huyu Kaunya alikuwa akiona watu wa Kenya Kwanza ana sita sita, lakini siku hizi anaingia kwa ofisi yangu kwa nguvu, akijua hii ni serikali moja. Kwa hivyo tunawaomba sasa, hakuna cha kubahatisha. Baba Raila alisema tuunge Rais Ruto. Rais Ruto alisema tufanye kazi na baba. Baba amekuwa mtu wa kwanza Kenya hii asiye rais kupewa state funeral. Heshima ya kubwa sana ambayo amepewa na rais wetu. Hakuna Mkenya mwingine wa kiwango cha baba anaweza kufikia kupata state funeral. Leo tukiwa hapa tunawaomba 2027 tusibahatishe. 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 Munasemaje? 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 Si nyinyi Wateso ni jirani zangu? Hata mnajua hapo Bungoma katika ward ambayo haina Mteso hata moja, nimepeana msichana Mteso akasimama akapita kura kama MCA, kuleta thibitisho ya kwamba sisi ni kitu moja. Ukiona Mteso umeona rafiki yako ndugu yangu ukiwa Mluya. Ukiona Mluya umeona rafiki yako, umeona ndugu yako ukiwa Mteso. Hiyo ndiyo Kenya tunataka. Mambo ya kupakuana ikwishe kabisa, tutengeneze mali. Rais ameweka nchi yetu kwa barabara ya kuwa first world country. And we are taxing off. And we will live. And we don't want to leave Teso behind. Tutatembea pamoja.